Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Chusow Chapaa. Kwenye tutorial iliyopita nilisema nitakuja kuelekeza jinsi ya kukata wave ambazo zinatoka kwenye Virtual DJ na kuweka kwenye FL Studio. So nitaanza kukupa maelekezo moja baada ya jingine, na usisahau kusubscribe channel yangu. Cha kwanza unatakiwa ufungue Virtual DJ, iwe ni namba 5, namba 6. Na pia utaanza kutafuta loop yako ambayo unataka uikate. Kwa mfano mimi labda nataka nikate kibati hapa. Kibati nikutafutie kibati. Kwa mfano labda hichi. Ya, mimi nimepapenda hapo. Nitakuja nitarekodi hichi. Nitakirekodi jina langu lolote hapo. Nitastart kwanza kurekodi. Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza kukirekodi. So cha msingi nitaenda kufungua FL Studio yangu. FL Studio yangu. Ukishafungua FL Studio, unakuja kwenye mixer. Hii mixer hii. Mixer kuna plugin inaitwa Edison. Hii Edison. Hii ndio inatumika kukatia. Zipo nyingi lakini mimi na ambayo natumia sana ni hii. Utaenda kuchukua hichi kibati changu, utakiweka hapo. Anza kusikiliza mzunguko wa kwanza ulipolilia. Ya, kitu kama hapa. Ya. Hapo. Ngoja tusikie. Ya, kama ulivyosikia hapo. Kisha nakuja naibeba, naweka huku. Sasa hapa tukiwa ujue kudictate tempo. Tempo tunaipataje? Tuna double click, then tunakuja hapa tunagusa hii right, tuna dictate tempo hapa. Hii inakuwa imekuja hapa 145 hii. So ikikaa hapo unakuja unaisikia hiyo. Hapo tunaweza tukaekea mizuka mingine. Yeah. Hapo tayari unakuwa umeweza kukata wave zako ambazo zinatoka kwenye Virtual DJ na kuingia kwenye FL Studio. Hata sample pia unakuwa unakata hivyo hivyo, maana unakuwa unarekodi tu unakuja unakata huku, basi biashara inakuwa imefinish. Usisahau kusubscribe channel yangu, kucomment, kushare na kulike ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na muziki. Thanks for watching.